Global Exclusive.
Niko na Diana Edward ambaye ni Miss Tanzania ambaye ana historia ya aina yake of course. Miss Tanzania wengi walikaa kwa muda mmoja, I mean kwa mwaka mmoja, lakini yeye peke yake ndiye Miss Tanzania ambaye aliweza kukaa kwenye nafasi yake kwa muda wa miaka 3 mfululizo, kwa maana Miss Tanzania 2016, 17 mpaka 2018. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Umepoa lakini usikiki pamoja na kukaa muda mrefu.
Masomo.
Masomo.
Yeah.
Okay. Leo tunaweza tukawaambia watazamaji tuko hapa kufanya nini?
Kwanza kabisa nafurahi kuwa hapa kwa sababu today leo tunazindua makeup za mtu mwenye ngozi nyeusi, kwa sababu kama unavyojua imekuwa tendency ya kupata shades za mtu mweupe, yani ukienda popote unapata shades za mtu mweupe, lakini ile skin tone zile mpaka ya mwisho, namba ya mwisho huwezi ukapata. Kwa hiyo leo wameamua kuzindua makeup ambao kama mimi Black Beauty nilikuwa pia napata shida kupata makeup ya shade yangu. Kwa hiyo siku ya leo tunazindua na sisi foundation na makeup zingine ambazo ni za skin tone yetu.
Okay, nimeona washiriki ama niseme miongoni mwa wageni waalikwa mpo mamiss tofauti tofauti Miss Tanzania. Nini kiliwavuta mkakutana wote kwa pamoja na kuamua ku support kitu kama hiki?
Obvious, tulivyokuwa kambini tulikuwa tunafundishwa mambo ya makeup. Kwa hiyo Miss Tanzania katika safari yetu it's all about makeup, learning makeup na vitu kama hivyo. Kwa hiyo makeup Miss Tanzania vina connect, ndio maana utakuta Miss Tanzania leo wako wengi sana.
Kwa hiyo leo tutegemee nini humu ndani? Kuna maajabu gani?
It's a surprise.
Surprise.
Tuende kule ndani tuone, lakini kama mnavyoona tumetumia leo product zao, skin zetu zina pop.
Kwa hiyo sisi weupe hatuwezi kutumia vitu kama hivi.
No, kuna shades za kila na rangi na namba, lakini tume base sana kwenye dark skin kwa ajili ya kumotivate, kwa sababu shades zenu nyingi zinapatikana, lakini tunazo shades za kila rangi, ila sana sana leo tumesema to promote dark skin women.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, soon nitakuletea mtu ambaye amezindua. Ni mwanadada fulani hivi mdogo mdogo hivi. Siku hizi wadada wanafanya maajabu, so nitaweza kukuletea hapa mbele ya kamera uweze kumuona na tutapiga naye story mbili tatu. Tumuulize kwa nini hajafungua saluni, kwa nini hajafungua mgahawa wa chakula, yes, ama duka la nguo, why amefikiria kutengeneza kitu kama hiki.
Naitwa Anna Julius and mimi ni owner au mmiliki wa Black Diamond Cosmetics.
Okay. Okay. Nini ambacho kilikuvuta mpaka ukaamua kuanzisha kitu kama hichi? Why not migahawa, saloon, nini, eh?
I think the reason imenipush mimi kuanzisha brand hii ni kwa sababu niliona kuna upungufu wa products ambazo zinawafiti wasichana wenye rangi nyeusi kwenye mambo ya urembo.
Seriously? Yeah.
Yes. So mara nyingi nikiwa naenda saluni kupaka makeup huwa sipati foundation ambazo zina shade, deep shades kama ya kwangu. So mara nyingi, yes.
Lakini hapa umepaka. Naona ni rangi moja.
Yes, so hii ni product yangu.
Yaani inakufanya mtu huwezi ukaonekana kwamba una rangi mbili tofauti.
Yes, exactly.
Yes, I can see.
Yes.
Okay. Na umefanya majaribio yoyote before uzinduzi?
Yes, I did. Nimewapa ma makeup artist tofauti tofauti and watu tofauti tofauti washazitumia.
Matokeo yakoje mtaani?
Feedback is good.
Seriously?
Yes, yeah, absolutely. Yes.
Okay. Kuna watu ambao wamekuwa na matatizo ya rashes, pengine kutumia baadhi ya products wanakuwa wanaogopa kupaka kama hivi makeups na nini, wakiogopa kwamba unaweza ukapata vipele na nini. Hii unawaambiaje?
Product zangu nimehakikisha zipo kwenye quality nzuri kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mmoja ambaye nitaenda kuzitumia. So I have to make sure it's in the good quality.
Kwa hiyo unazitengeneza wapi? Hapa Tanzania ama out of?
No, kampuni ambayo inatengeneza ni ya Kimarekani but wana branch China as well, so that's where it's been made.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo unapata powder ama kuna vitu vingine ambavyo unakuwa unatumia kuchanganya before kuweka makeup?
No, kwa sasa tuna foundation, tuna eyeshadow palettes na lip glosses, but starting next year we're going to extend to more products.
Okay.
Yes.
Okay. So ndani kuna nini kabla tujaingia?
Ndani kutakuwa na live music, absolutely, and kuna documentary yangu, and yeah, some other stuff.
Okay. Seriously?
Yeah.
Okay. Pengine una plani nini katika kuwashika mkono wengine ambao wana ndoto kama za kwako?
I hope I can inspire, and what I really want for my brand is to inspire other women, mostly wanawake, and to just bring a positive impact in the beauty industry. Yes.
Wow, mtazamaji wa Global TV, siku hizi wadada wanazidi kuchakalika na ni vitu ambavyo ni vizuri. Tumezoea kwamba mambo kama haya basi inafanywa na kampuni kubwa kubwa, ndio inakuja hapa inasimama yenyewe inazindua na nini, lakini I'm proud of her kwa sababu ni binti mdogo actually and amejaribu kucreate kitu ambacho ni kina hamu Kama mimi natamani ningekuwa na ngozi nyeusi pengine ningejaribu, lakini kwa sababu bahati mbaya mimi, yes, lakini sio bahati mbaya of course. Lakini nitashawishi baadhi ya wenzangu ambao wana black color ili waje wajaribu watupe matokeo mazuri. So mtazamaji, tunataka kuingia ndani tuweze kujua nini ambacho kimeandaliwa humo ndani, then tukuletea kupitia Global TV. Kwa updates zaidi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.